Umuhimu wa uwanja huu ambao utajengwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, uwanja huu utakwenda kugharimu zaidi ya shilingi bilioni 310 fedha za Watanzania, ambao utakwenda kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ambao utakuwa una uwezo wa kuwakalisha watu 32,000 kwa wakati mmoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii itakuwa ni kati ya vivutio vikubwa vya utalii hapa Dodoma, lakini vile vile tunaamini kupitia uwanja huu tutasaidia sana kukuza uchumi wa wananchi wa Dodoma, shughuli za uchumi zitaongezeka. Wananchi wa kata Nzuguni ambao mpo karibu hapa, ambao ndo hasa mnaguswa moja kwa moja, naamini kabisa uwanja huu utaleta matokeo chanya katika kukuza shughuli zetu za kiuchumi. Lakini pia tunafahamu kwamba uwanja huu utasaidia sana kuvutia uwekezaji, itakuwa ni kivutio kikubwa cha watu kuja kufanya uwekezaji mkubwa na manufaa kwa nchi yetu itakuwa ni kubwa sana kupitia uwanja huu. Lakini pia ajira zitapatikana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Na mimi niwaombe sana wakandarasi, mkianza anzeni na walio karibu hapa, wananchi wa Nzuguni hapa, vijana wako hapa, wakina mama wako hapa, wakina baba wako hapa, waanze kuwa sehemu ya kwanza ya ajira katika uwanja wetu huu. Haya yote yanaletwa kwa hisani ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu wana Dodoma, tuendelee kumuenzi sana Mheshimiwa Rais wetu. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, ukiacha mimi kuwa mbunge wa wananchi wa Dodoma, lakini pia mimi ni mwanamichezo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wa Dodoma mnisikize vizuri. Kila kiongozi akichaguliwa huwa anakuja na bahati yake. Mimi Mwenyezi Mungu amenijalia, mlivyonipa kura mwaka 2015 mpaka leo neema zinaendelea kushuka Dodoma. Nitawakumbusha, ya kwanza ilikuwa makao makuu, iliimbwa tangu mwaka 1973 kuhusu makao makuu, lakini chini ya ubunge wangu makao makuu imekuwa Dodoma na mji wa serikali umejengwa Dodoma. Chini ya ubunge wangu Dodoma ndio imekuwa sehemu pekee kusini mwa jangwa la Sahara kuwa na barabara yenye mzunguko wa kilomita 112, barabara ya pete ambao hauipati sehemu nyingine yoyote. Kusini mwa jangwa la Sahara ziko barabara nne tu, Dodoma ikiwemo. Kwa Afrika Mashariki na Kati hakuna barabara ndefu ya mzunguko ambao unaikuta hapa Dodoma. Yote yametokea wakati mimi nikiwa mbunge. Uwanja wa ndege wa Msalato unajengwa kimataifa, mimi nikiwa mbunge. Sasa ndugu zangu, Mungu kuna jambo anawaambia. Hamjui mkinichagua tena nini atafuata baadaye.
Viwango na kujengwa kwa kuzingatia thamani ya fedha ni jambo lingine. Sisi kamati ya elimu, utamaduni, sanaa na michezo, shauku yetu kubwa ni kuona ujenzi huu unakwenda kuzingatia muda uliowekwa, kwa maana uwanja unakamilika kwa wakati, lakini vile vile uwanja unajengwa na thamani ya fedha inaonekana.
Jambo la kwanza ni kwamba tukio linalotukutanisha leo hapa ni miongoni mwa matukio yanayofanya sisi tumuite Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan mwana michezo namba moja. Hatumuiti mwanamichezo namba moja kwa sababu tu tunataka kumuita mwanamichezo namba moja, lakini yale anayofanya kwa sekta ya michezo, tukianzia kwenye ujenzi wa miundombinu kama ambavyo mkataba umesainiwa leo hapa kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu hapa Dodoma. Lakini katika kipindi cha miaka minne na ushee hii ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa kiongozi wa nchi yetu, tumeweza kufanya mambo mengi kwenye ujenzi wa miundombinu ya michezo. Kwanza tulianza kwa ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa, ukarabati mkubwa sana. Ukarabati wa uwanja wa Uhuru unaendelea, lakini tukaanza ujenzi wa uwanja wa kisasa wa michezo wa Arusha ambao unakwenda kuwa miongoni mwa viwanja bora na vya kisasa zaidi barani Afrika. Lakini hali kadhalika, kwa vile sisi ni waandaaji wa AFCON, tumetengeneza viwanja vitano vya mazoezi jijini Dar es Salaam, lakini vitano vya mazoezi vitakuwa jijini Arusha hali kadhalika. Lakini vile vile tumeruhusiwa kutengeneza arena ya kisasa kwa ajili ya shughuli za burudani jijini Dar es Salaam. Na Mheshimiwa Rais pia Amekuwa akigharimia gharama za usafiri za timu mbalimbali zinazokwenda kuwakilisha nchi yetu nje ya mipaka ya nchi yetu. Ndugu zangu akina Mavunde na timu yao ile wamenufaika sana na hili jambo. Mheshimiwa Rais hali kadhalika amekuwa akitoa zawadi ya goli la mama ambayo chupu chupu ifanye timu ya kina Mavunde ile Yanga iwe tajiri pia kwa hela nyingi ambazo amekuwa akipata. Lakini Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya jambo ambalo halikuwa limewahi kufanyika huko nyuma. Sijui kama mnaliona, ni jambo linaonekana dogo sana, lakini ni jambo kubwa sana. Timu zetu zote, iwe timu ya taifa ama vilabu ambavyo vinakwenda kutuwakilisha nje ya mipaka nchi yetu, vinapopata matokeo mazuri, Mheshimiwa Rais amekuwa akivipongeza hadharani kwa kutumia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Hilo sio jambo dogo. Rais ana shughuli nyingi na angeweza kujikausha tu akaendelea na shughuli zake akafurahi na kuwapongeza kisirisiri, lakini amekuwa akiwapongeza hadharani. Jambo lile nina hakika linawatia moyo sana wachezaji na viongozi wa timu zetu, na hivyo kutupelekea kufanya vizuri zaidi katika michezo inayofuata. Kwenye nchi hii ambayo ina mambo mengi ya kufanya na Mheshimiwa Rais anayafanya na tunayaona, ikiwamo ujenzi wa kwenye huduma za afya, ujenzi wa barabara, uwekezaji mkubwa kwenye sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais ni moyo wake tu mzuri na wanamichezo wake tu ndio unaofanya ashikie bango shughuli za michezo kama ambavyo anafanya.